Karibu tena mpenzi mtazamaji, tuingie katika sehemu ambayo umekuwa ukisubiri kwa hamu, sehemu ya Mizani, na hatutafuni maneno hapa, tunahoji, tunadadisi, kutathmini na kusaili masuala muhimu yanayoligusa taifa. Mgeni wangu Hassan Ali Joho, gavana wa kaunti 001. Karibu sana gavana.
Asante sana.
Labda kwa kuanza tu, leo mmekuwa na misururu ya mikutano, nini ilikuwa hasa lengo la mkutano wenu?
Well, ilikuwa siku mzuri sana kwa sababu tulianza msururu wa mikutano kuanzia saa 2:30 hivi asubuhi na tukamaliza kabla ya saa 10, just before 4 o'clock tulimaliza mkutano wa hadhara katika maeneo ya Mathare, lakini tumetembea maeneo mingi ya jiji la Nairobi kuzungumza na wafuasi wa chama cha ODM na kuwakumbusha tu misimamo yetu na kuwaomba wachukue hatua ya kuhakikisha kwamba wanakuwa mstari wa mbele katika kukipatia chama chetu umaarufu.
Naam.
So we had a very successful day.
Watu wanasema kwamba ilikuwa ni kufidia ule mkutano wenu wa Tononoka ambao wengi wanadhani haukupangwa vizuri na labda mlitaka kujipanga vyema.
No, in fact mkutano hatukuwa na mkutano Tononoka, tulikuwa na extravaganza at Mama Ngina Drive, which was very successful.
Ndio. Naam.
So we had announced that kutakuwa na series of meetings. And for us tunaanza kuweka mikakati ya kucampaign for the party and the party leadership. So tumeanza kutembea nchi hii. Mombasa tulianza, Nairobi tumefika hapa leo. And tutaenda tena maeneo mengine. Probably the next stop for us will be Eldoret. But you cannot link at Mombasa. Does it mean therefore tukifika Nairobi, tukifika Eldoret, somebody will also ask us the same question? Is it as a result of Nairobi mnakuja hapa? We said we'll traverse the whole country. Nchi nzima tutaitembea kupiga debe umaarufu wa chama cha ODM and what we stand for. We want to remind the people misimamo yetu ya chama ni kitu gani. And I'm happy nimefika hapa Nairobi.
Turudi nyuma.
Unajua there was a lot of rhetoric.
Naam. Ni kweli. Turudi nyuma kidogo.
Jamaa walisema ati Nairobi sio kama Mombasa, but I've arrived and I had a very successful day.
Ndio, turudi nyuma kidogo katika mkutano wenu huo wa Mama Ngina Drive. Ni katika mkutano huo ambapo mlitangaza kwamba Mheshimiwa Raila Odinga, kiongozi wa chama chako cha ODM, kuwa ni mgombea. Je, ina maana kwamba tangazo hilo linagusa CORD kwa ujumla au ni ODM peke yake?
Mimi siwezi kuzungumzia, mimi I am the deputy party leader of ODM.
Naam.
And therefore nikizungumza nazungumza kwa niaba ya chama cha ODM. Na mimi nimechukua msimamo kwa niaba ya chama cha ODM. We know very well we are in a coalition and tumeona ndugu zetu from the other side also, from our partners wale wa coalition, waki-announce their bid. Moses Wetangula has done that. He did it in Kakamega. The party officials of Wiper, they've already done that also for our brother Stephen Kalonzo Musyoka. And kwa sisi tunafanya kama ODM, and we are hoping sisi tunapatia sasa our party leader the mandate of going forward to negotiate with the other brothers, whether it is going to be a consensus, whether it's going to go to ballot.
Amefanya na kwa upande wa Wiper. Naam. Naam.
But what we know is as ODM, we have a candidate, and we are hoping our candidate will engage with the rest of the party.
Wewe kama Joho, kwa nini unaamini kwamba Raila Odinga ndiye mgombea bora zaidi pengine kushinda urais?
First of all, ni mambo ya kimsimamo, mambo ya yale matakwa ama issues that I identify with. From where I come from, coastal region, mambo ambayo inatuathiri sisi, na kutumia vipimo kuangalia ni nani ambaye anaweza kutupa sikio ya kuweza kutuelewa shida zetu na kutupatia suluhisho muafaka wa kudumu. I see that in Raila Odinga.
Amejaribu bila shaka kwa muda mrefu sana kuwania urais. Unaona nafasi zake zikoje katika
Well, kujaribu, in fact, me and you are aware, the whole country knows that Raila won the 2007 elections by a huge margin. We know it.
mwaka 2017, unaona chance zake ziko vipi?
Ngoja, ngoja. So tusiseme tu alijaribu tu. Tuseme the instances alijaribu, hakufanikiwa, probably earlier than in 1997, but the other ones, hizi election ambayo sote tunazijua vile zilienda. So let us not wholesomely say alijaribu akakosa. Hapana. There are fundamental issues ambao wote wanazijua Kwamba Raila actually won 2007 by a huge margin.
Naam. Kwa hiyo naam.
Aka sacrifice, he ceded his position because he wanted to see a country with tranquility. So
Bila shaka we ukiwa ni naibu kiongozi wa ODM, unaona nafasi zake mwaka 2017 ziko vipi?
20, yeah. Certainly, ana chance kubwa sana. Ana chance kubwa sana.
Labda tuweke kando ya naam.
Raila ana ufuasi mkubwa. Raila anaeleweka. Raila amesimama na siasa ya kueleweka. He stands for something. Unajua sio mwanasiasa tu kwamba anakuwa na msukumo tu bila agenda. Mimi nataka kuona kiongozi wa nchi hii ambaye ana ufahamu na majambo ya watu ambayo inawahusu katika maisha yao.
Ndio. Moja kwa moja bila shaka tuachane pengine na hilo la ODM kwa ujumla na turudi kwako nyumbani huko Pwani na hususan katika kaunti ya Mombasa. Wengi wanahisi kwamba ghafla umeinuka, umepata umashuhuri ambao si wa kawaida. Ni nini hasa mpango wako katika mwaka 2017? Game plan yako ni nini?
Well, hakuna cha ghafla. I mean, we have been very consistent in our politics. I entered politics for the first time in 2004, and I identified with the certain class of leadership, and I also identified with the cause. So therefore, kuanzia muda huo mimi nasukuma gurudumu lile ambalo nilianza 2004. Sijateleza kwenda any other direction. So nimekuwa na msukumo huo huo constantly. So therefore hakuna kitu cha ghafla. I have been in one party with the same leadership. When I entered politics, I was in LDP, where our party leader at that time was Raila Odinga. Then we went until we formed ODM in 2006. I was still very much involved within the same movement.
Naam.
Sasa niko na msukumo ule ule tu. Hakuna jambo la ghafla.
Pengine labda swali la moja kwa moja. Kuna wakosoaji wako wanasema, na hata si wakosoaji wako, na hata wafuasi ambao wanakufuata kwa karibu wanahisi kwamba labda kuna mipangilio mipana zaidi ambayo wewe unayo kushinda swala la ugavana pengine mwaka 2017. Kuna mpango wote?
No, mwaka 2017 I have made it very clear.
Naam.
I will run for governor, inshallah. Inshallah. Mungu akijalia, God gives us life. I will run for governor of Mombasa. Mwaka wa 2017. Nimesema Mungu akitupatia uhai, tutakuwa katika kindumbwendumbwe cha gavana in Mombasa.
Mwaka 2022?
Mwaka 2022 nitajaribu kutafuta kura Kenya hii. Tutatembea nchi hii kuuliza watu wanipatie nafasi ya kutafuta uongozi wa nchi hii mwaka wa 2022.
Kwa hiyo
And I believe, by the way, first of all, I'm a Kenyan. Mimi ni Mkenya. Na nina imani kwamba Mkenya yoyote ambaye anajiona ana uwezo, ana haki ya kujaribu. Na hakuna mtu ambaye ni lazima atoke katika daraja fulani, kabila fulani, maeneo fulani peke yake. So therefore, hata zamani, let me tell you, zamani before I became a member of parliament, kulikuwa kuna mazungumzo mengi. Some of us, when we used to see a son of a member of parliament, tulikuwa tunashtuka. We never imagined that we would one day become a leader of a constituency or a county.
Naam.
But alhamdulillah, we succeeded.
Mheshimiwa Joho, naam.
So therefore, hata mbele 2022.
Katika ndio. Katika rali yenu ya kule Mombasa kule ulizungumzia suala la baadhi ya wale viongozi ambao wanaonekana kama ni waasi katika chama cha ODM, na ukazungumzia suala la kutumika fedha pengine kwa ajili ya kuwavuta, ukazungumzia kwamba wewe hutaki kibahasha, una bahasha lako. Watu wanahisi kwamba hata mkutano wa Mama Ngina Drive uliuandaa mwenyewe kwa fedha zako?
Well, let me tell you something. Chama cha ODM kina wafuasi wengi ambaye wako na commitment ya hali ya juu katika msukumo wa chama. For example, a lot of the branding was done by the people themselves, our supporters. And then there's a lot of contribution from the elected leaders, including myself and other aspiring leaders who came through.
Katika hilo hilo, kama nisikukate kauli governor, nisikukate kauli.
Ngoja, ngoja, ngoja. So msukumo ule wa Mama Ngina Drive was as a result of all of us coming together when called upon by our leadership to prepare something for the party.
Naam. Kuna wale wanaoamini kwamba Joho ana hela nyingi sana. Ni kweli? Na kama ni kweli, labda chanzo cha
Sasa mimi nitakuja hapa niseme nina hela, nisaidia nini? But I can tell you I'm comfortable. I thank God, Mungu amenipatia biashara. I come from a family that does business.
And alhamdulillah, I thank God for what he has given me so far. And ndio nikaona nikasema, mimi I believe, by the way, nikisema sitaki bahasha because you can't buy me. Nobody can buy me. I believe katika siasa za misimamo and it doesn't matter how much money I have. I'm content, I'm satisfied, I'm happy. And that's what is important.
Naam, wapinzani wa naam.
Niko na raha, nafurahi. I live a good life and that is God given.
Na ni kweli wakosoaji wako na wapinzani wako hasa huko kwa Mombasa wanasema kwamba unatumia hiyo nafasi yako na hali yako nzuri ku intimidate, pengine kama nikieleza moja kwa moja, wapinzani wako.
Mungu amenipatia riziki, boss. That's not possible. Utaintimidate vipi mtu? Wewe unatafuta kura, mwingine anatafuta kura. You see, Mungu akikupatia baraka, my brother, you have to help where you can. So it's not me. By the way, these things are not even, I didn't start them. Like ile the foundation that my family runs ni kitu ilianza before my late mother passed on. We all as brothers contribute towards how we can help someone to better their lives in education, matibabu and kadhalika. So that has nothing to do with politics. Hii ya kawaida ni mtu tu mwenyewe akitaka kuwa mwoga, lakini sasa mimi ni kutisha.
Anaogopa.
How do I intimidate you? I don't walk around with my pockets open. I don't walk around with my bank statement.
Sawa.
I just walk as a person and address the issues.
Labda swali la mwisho kabisa tukielekea mwisho mwisho, umekuwa ukionekana wazi wazi ukikosoa uongozi wa juu wa nchi hii. Uhusiano wako wewe na Rais Kenyatta, uhusiano wako wewe na naibu rais William Ruto ukoje?
Well, let me tell you, mimi, I have nothing personal against the presidency by and large. But I have serious issues that I think zina affect maisha ya watu wetu. For example, I talked about economic sabotage in the coastal region. That is a reality. Our people are made poorer every single day. Watu hawapati nafasi. We've got the largest population of unemployed youth. We've got a lot of poor people in the region, yet there's tremendous opportunities. Lakini sasa ukikuta kwamba there's a lot of deliberate efforts by the Jubilee government to make your people more poorer, you have to be loud and clear about it. So it's nothing personal. Mimi nasema hali za maisha za watu lazima ziboreshwe na kiserikali.
Unadhani serikali na personal ina mambo yote ya kibinafsi na wewe?
Well, I mean, I really can't say that, yes or no, but I have seen what I have gone through before. Biashara, security, but that's for me, it doesn't matter because hata unifungie nini, even if you close my house, msimamo ni ule ule, lakini riziki pia natoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini when we talk about issues that affect our people, we stand by them. Mimi nataka kuona watu wetu Kenya nzima. By the way, I went to Kitui 2 days ago. From the aerial view, kwa helicopter tu, nikiingia hivi tu, I knew nimeingia Kitui kwa sababu ya hali ya umaskini inavyoonekana pale mlangoni ule.
Ni kweli. Naam. Ni kweli, ni kweli. Kwa hiyo bila shaka ni gumzo ambalo ni pana zaidi na tungependa kuendelea, lakini ni gumzo ambalo pia litaendelea katika mitandao yetu ya kijamii. Labda kama tukimalizia tu, unaona pengine tunapoelekea uchaguzi mkuu ni kama kampeni zimeanza, unaona tutakuwa na uchaguzi huru na wa haki na wa salama kwa sekunde 30?
We must have free and fair election. Kitu ambaye naomba sisi wanasiasa, let us allow ourselves space. Najua kama hii story ya Nairobi ambayo niliona wanasiasa akisema Joho anakuja hapa kama nani. I am coming here as a Kenyan. So therefore hata wewe njoo Mombasa as a Kenyan.
Ndio.
Kuja uza sera yako.
Asante.
Let us allow wale wanasiasa free time, watembee, wazungumze sera, wazungumze mambo ambayo yatabadilisha maisha ya watu wao ambao wanataka kuongoza. What will be the difference in style of leadership between us and them? Hiyo ndio siasa ambayo mimi nataka kuona, so that we all enjoy Ukenya, at the same time uzalendo wetu na most importantly amani katika nchi yetu.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji, tungependa kuendelea lakini muda uliotengewa Nipashe Jumapili na vile vile muda uliotengewa meza ya mizani unakatikia hapo kwa sasa, na kushukuru kwa kuweza kuwa nasi. Asante sana gavana kwa kuweza kufika na kuzungumza na Nipashe Jumapili.
Thank you for having us.
Asante.
Take care.
Shukuru. Kwa heri.